Jana John Heche alikuwa akizungumza, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara alikuwa akizungumza na waandishi wa habari. Kumbuka hiyo ni baada ya ile sintofahamu ya juzi
Ya kudaiwa kukamatwa.
ya kukamatwa, baadaye akaonekana. Jana amesema alishushwa. Amesema polisi walizunguka na mimi wewe.
Saa 2 usiku. Akashushwa saa 2 usiku.
Kanisha sehemu nikiwa sina nauli wakani. Anasema alizunguka nayo baadaye wakamshusha na viongozi wengine wakaendelea na shughuli zao, kwa hiyo ikabidi arudi nyumbani.
Mheshimiwa akawa na nauli.
Akasema alikuwa na nauli. Sasa alipata wapi? Hata kwenye Nipashe wameandika Chadema ya mwangukia rais kesi ya Tundu Lissu, Heche aomba spika zifungwe mahakamani leo, ajibu hoja za G55, no reform no election yasonga mikoa ya kanda ya kati, Mnyika ajitosa. Kinukuu kauli ya Heche hapa anasema hii ni kesi kubwa, hivyo hatutaki ifanyike gizani, tunataka ufanyike wazi na tunaomba mahakama itoe spika nje ili wale watakaokosa nafasi wasikilize nje ya mahakama. Haiwezekani nchi yenye uhuru miaka 63 wamkamate mtu kesi ya kisiasa alafu azuie wanaopenda kwenda kusikiliza. Tumemsikiza pia wakati tunasikiliza Morning Express hapa kwenye nukuu zake Heche akizungumza. Alizungumzia pia G55, lakini pia alizungumza kuhusiana na baadhi ya vyama kuanza kuwatolea macho wanachama wao. Kumbuka ACT wametangaza wazi kwamba jamani, aliyefungiwa milango huku sisi madirisha yako wazi, aje adumbukie.
Yapo wazi.
Sasa Heche akawa anashangaa, anasema anashangaa chama, mtu anaweza kahamia kwenye chama ambacho hata hajui dira yake ni nini, anakwenda chap kwa ajili ya cheo. Sema jamani, mambo ni makubwa kweli kweli. Alikuwa akizungumza kuhusiana na hilo ambalo, lakini pia no reform no election, mikutano yao wanasema inaendelea na inasonga kanda ya kati. Wameshamaliza kanda ya pwani, wanakwenda kanda ya kati kwa ajili ya kuendelea kuinadi. Walianzia kule Nyasa kule, kaja pwani, wameenda kanda ya kati, mambo yanakwenda, si ndio? Hata kwenye Mwananchi pia naona taarifa kubwa imechomoza pia hiyo, mshike mshike wa saa 2 za Heche na polisi, ambapo mwenyekiti wa Chadema, makamu mwenyekiti ameeleza jinsi saa 2 za kukamatwa kwake na jeshi la polisi pia zilivyokuwa. Ndio nimekuambia alishushwa barabarani njiani, anasema yeye mwenyewe kwamba alishushwa, wakaendelea na shughuli zao. Haya bana, hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo imechomoza. Lakini taarifa nyingine iliyochomoza kwenye magazeti mengi, Mwananchi naona pia mnyukano wa Mchengerwa Gambo, madai ya upigaji fedha. Kwenye Nipashe pia wameweka mvutano wa Mchengerwa na mbunge Gambo wafikia pagumu. Pagumu pameshaisha jioni kabisa.
Kubaba.
Gambo alimaliza jambo kaomba na radhi, akaomba radhi, akafuta kauli. Kwa hiyo tunabakia kuwa na ile ripoti ya waziri kwamba hakuna kilichobainika kinachoitwa upigaji.
Hakuna kilichobadilika, hakuna ubadhirifu.
Sababu pale baada ya kutoa ile ripoti ndo Gambo alisema kama kuna kauongo fulani, baadaye akaambia hebu thibitisha au uombe radhi. Baadaye akaomba radhi, basi ili jambo liishe.
Maneno yale yakafutwa.
Akafutwa pale. Kwa hiyo mambo yakawa yamekwisha. Kwa magazeti mengi pia naona yamechomoza na hiyo, hata ukitazama kwenye magazeti mengine pia ikiwemo Habari Leo pia taarifa hiyo imechomoza. Sasa taarifa nyingine ambazo zinaonekana kwa wingi, Mwananchi wameandika mifumo ya ajira ya kera wabunge, wacharuka wakisema kuna ukiukwaji mkubwa, wataka ifumuliwe kunusuru janga la ajira kwa vijana na wasomi nchini, wataka mabadiliko katika udahili, wahoji sababu wageni kupata ajira na teuzi. Sasa Husna Sekiboko miongoni mwa wabunge anasema mtoto wako unapaswa kumlea wewe na kumlisha, lakini kwenda kumpa mjomba eti amlishe hawezi kushiba. Serikali na vyombo vingi, hebu vitumike kutusaidia kwenye mchujo, lakini asilani asipewe mtu mwingine. Mfumo ya ajira wabunge jana niliona walicharuka kweli kweli. Nataka nikusikilizishe hapa baadhi ya kauli ya mbunge ili tuweze kupata hichi ambacho alikizungumza.
Kauli.
Huyu ni Husna akizungumza Sekiboko kuhusiana na mfumo wa ajira na jinsi ambavyo yeye anasema ni kero. Haya, huyu hapa.
Kama ingelikuwa uamuzi wangu baada ya mchango wa Mheshimiwa Jenjeri na baada ya mchango wa Mheshimiwa Ali Singe, nisingesimama kuzungumza. Mheshimiwa Jenjeri amezungumza vizuri kwa ufasaha changamoto za utumishi wa umma kwa sasa. Mheshimiwa Jenjeri amezungumza namna ambavyo Secretariat ya Ajira imeamua kukunja mikono na kuacha kazi zake kwa taasisi zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianzie hapa. Ajira za Tanzania ni mali ya Watanzania wote. Na mimi namuelewa sana Mheshimiwa Simbachawene. Aliwahi kuzungumza akasema, hizi ajira ambazo tunatangaza ni chache sana. Watanzania ambao wanazihitaji ni wengi kupita maelezo. Lakini tunatumia vigezo mbalimbali angalau kuwapata wachache wanaohitajika. Lakini haina maana kwamba hao Watanzania ambao hawapati ajira hawana sifa. Ninamnukuu Mheshimiwa Waziri. Maana yake ni nini? Watanzania wengi wenye sifa wanatamani kuajiriwa, sio tu kwenye serikali, hata kwenye mashirika ya binafsi, lakini ajira zilizoko ni chache. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni namna gani serikali inatoka kwenye lawama? Hakuna namna ambavyo serikali itatoka kwenye lawama ya ukosefu wa ajira nchini, kwa sababu huyu ndio mzazi, huyu ndio mama, huyu ndio baba wa Watanzania ambaye tunategemea alishe Watanzania wote kwa matarajio yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kutoa ajira serikalini na kuipa taasisi fulani ifanye mchakato wa ajira, ifanye usaili, alafu ikuambie hawa ndio wa kuajiriwa waajiri, hili haliko sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haliko sawa kwa sababu wewe ndio unajua unamhitaji mtumishi wa namna gani kwenda kufanya shughuli gani. Wewe ndio unajua njaa ya Watanzania kwenye soko la ajira. Wewe ndio unayejua mahitaji ya serikali katika ajira ambazo zimetangazwa. Ukihaya, uki-outsource, ukaipa mtu binafsi akaenda kutafuta watumishi akakuletea wewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni bomu. Hilo ni bomu ambalo mwisho wa siku Watanzania tutapata tabu nalo. Ni lazima kama serikali tukubali, kama mtoto unayemlea uliyemzaa mwenyewe hashibi chakula unachompatia, hawezi kwenda kushibishwa kwa jirani. Huwezi kumwambia mjomba wake mlishe huyu labda hataridhika, haiwezekani. Hatuwezi kukwepa. Nafahamu tunakwepa pengine upendeleo kwenye ajira, tunakwepa vitu vya namna hiyo, lakini mwisho wa siku mwarobaini wake, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio ku outsource usahili, udahiri wa wanafunzi, sio sahihi, haileti picha nzuri kwa Watanzania. Serikali tuliyoiamini ina vyombo vya ulinzi na usalama, ina vyombo vya kiutumishi. Tunategemea vyombo hivyo viscreen, vilete, viondoe upendeleo, vyombo hivyo vifanye vetting, vyombo hivyo viwasaidie Watanzania kupata watumishi wanaotakiwa. Sio abadan kutafuta kampuni na kuikabidhi jukumu la ajira, hiyo haiwezekani.
Wino nzito.
Yes.
Namsikia mbunge.
Unajua Mtei, ni kwamba kuna changamoto kubwa ya ajira katika nchi yetu, na kuna changamoto kubwa sana ya ajira katika nchi za Kiafrika. Kwa mfano, mwaka jana nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Ruto wa Kenya, alikuwa anasema ameenda kufanya ziara Ujerumani kwa lengo la kuwatafutia Wakenya ajira takriban 2000.
Nakumbuka.
Unakumbuka eh?
Title moja ilikuwa inasema Ruto aenda kutafuta ajira Ujerumani.
Ajira, yes, Ujerumani. Baada ya maandamano ya Generation Z kama unakumbuka, kupinga bei ya sukari, bei ya unga na kupinga hizo nafasi za ajira.
Naikumbuka ile.
Kwa sasa ukitazama Afrika ina changamoto kubwa, cha kwanza ya ukosefu wa ajira, na hiyo kwa sababu Afrika ina watu bilioni 1.4, asilimia 70 ni vijana. Na wengi hao wana raise kuanzia miaka hiyo 15 mpaka miaka 40. Kwa lipo katika kundi la kutafuta ajira na lipo katika kundi la kuhakikisha kwamba wanaweza kupata kipato chao cha kila siku. Sasa mifumo ya ajira kwenye dunia, serikali haiwezi kuajiri watu wote. Sawa, eh? Kwa sababu kama mnaweza mnamaliza wanafunzi 500,000 au 300,000, maana ni kwamba nafasi za ajira haziwezi kuwa nyingi kuliko nafasi za serikalini. Kwa sasa hapo ndo naibuka namna gani kama taifa Au namna gani kama nchi za Kiafrika waweze kuja na alternative nyingine kuhakikisha kwamba kundi kubwa la wasomi na kundi kubwa ambao wanatoka vyuo vikuu na vyuo vya kati kuweza kupata ajira. Na wachumi wengi wanashauri kwamba lazima tuweze kuwekeza kwenye sekta ambazo zinachukua watu wengi. Kwa mfano, sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, kufanya empowerment kwa vijana, kuwezesha katika mitaji midogo midogo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunaweza kufungua fursa nyingine mpya za kiuchumi, hata kutafuta fursa nyingine katika mataifa mengine kama hiyo hoja ya Mheshimiwa Ruto. Kwa sasa changamoto za ajira sasa imekuwa ikipelekea nafasi zikitangazwa inakuwa kama zinaonyesha kwamba mbona wengine wanapata wengine hawapati. Kwa mfano tazama nafasi za TRA, kama unakumbuka juzi hapa wameomba watu karibia 100,000.
Ndio.
Watu ambao wanaotafutwa hawazidi watu 1500. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba kundi kubwa la watu wamesoma, lakini fursa za ajira ni chache. Sasa kwa haraka haraka nini tufanye? Cha kwanza nafikiri kwa mfano Tanzania hapa miaka 2000 ilikuja na sera ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Sawa, kwa namna gani serikali inaweza kuwezesha kwa wananchi. Sasa kuna hizi kwa mfano hii mikopo kwa mfano ya 4%, 2% na 4% ya vijana, walemavu na wakina mama. Inatakiwa vile vile serikali iweze kuongeza fungu katika hizi budget ili mwisho wa siku watu waweze kupata hizi fedha kwa wingi na waweze kufanya sera ya entrepreneurship, ujasiriamali. Lakini vile vile lazima tuweze kufufua viwanda vyetu. Unajua kiwanda kimoja Mtei kinaweza kikachukua watu 20,000, 15,000. Kwa mfano tazama miaka ya nyuma nilikuwa naongea na mzee mmoja anakaa maeneo ya Kawe. Anasema kipindi cha miaka ya zamani kiwanda kama mfano cha Tanganyika Packers kilikuwa kinaajiri watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wananchi katika eneo lile na wananchi wa jirani walikuwa wanapata fursa ya kufanya kazi. Mtu akienda kiwandani atarudi, anasema atarudi na nyama, atarudi na pesa, si ndio? Watu watafanya biashara. Kwa hiyo sekta ya viwanda imekuwa ni sekta ambayo ikichukua kundi kubwa zaidi. Sasa changamoto ni kwamba kuna nchi zetu vile vile viwanda navyo vingi kwanza vilikufa la kwanza, lakini vile vile hakujawekwa mkakati wa kuinua viwanda vingine. Kwa hiyo ukitazama changamoto za ajira katika Tanzania, changamoto za ajira katika Kenya, changamoto za ajira katika ukanda wa ECOWAS, ni changamoto kimsingi zinafanana. Kwa hiyo hoja za wachumi ni kwamba lazima serikali ziweze kuwekeza kwenye kundi katika shughuli kubwa za ambazo zina include wananchi wengi, uchumi, no, kwa mfano viwanda, kufanya empowerment kwa vijana, kufanya uwezeshaji kwa vijana, kuweza kuibua viwanda na viwanda vidogo vidogo. Kwa mfano wenzetu China imejipambanua kama ni taifa ambalo linahudumia dunia kwa sababu kuna viwanda vingi, yani katika kila jimbo, si Shanghai, sawa, si ukienda Hong Kong, sio, yani kuna viwanda vingi ambavyo watu bilioni 1.5 wamekuwa wakiinclude. Na hiyo vile vile inakuwa inapa fursa kwamba wenyewe viwanda vyao havitoshi, wanakuja huku Afrika. Kwa changamoto za ajira imekuwa changamoto kubwa sana, debate utazama duniani kote. Hata Marekani kwenyewe, Uingereza imekuwa ni leo hii kwa mfano vyama vingi vya Ulaya vimeanguka, si chama cha Conservative kwa mfano, chama cha Democrat cha kina Kamala Harris, kwa sababu shida kubwa ya ajira. Kwa sasa mbinu kubwa za serikali sasa za dunia, namna gani wanaweza waka-include kundi kubwa la vijana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata fursa za kiajira.
Ajira. Haya bwana, wakati hayo yanazungumzwa, jana nimeona serikali ikatangaza kutoa vibali vya ajira 41,000 katika mwaka wa fedha 2025/26. Na Rais Samia pia amejuzi alitoa kibali cha kuajiriwa watumishi wapya 33,212 katika mwaka wa fedha unaoishia Julai. Hiyo ni taarifa ya waziri wa nchi ofisi ya Rais Management na utumishi wa umma na utawala bora George Simbachawene, ambaye alibainisha hayo wakati akiwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2025/26. Mchungu alisema haziwezi kutosha, tugawane hichi kidogo tulicho nacho, ndo hizi 41,000.
Haziwezi kutosha. Yaani sikufichi, yani ukiangalia hizo ambazo zinatangazwa haziwezi ukilinganisha na idadi, yani demand ni kubwa kuliko na nafasi.
Na idadi ya wana
Kwa kinachotokea ni kwamba Kunakuwa na scarcity, yani uchache wa nafasi, afu demand ni kubwa. Sasa unafanya nini kuweza kuhakikisha kwamba ili kundi kubwa unalitaka?
Ni kubwa.
Kwa sababu ni kweli serikali imewasomesha. Hebu angalia, serikali imewasomesha, imewapa mikopo, sawa, na watu sasa wanatakiwa wawe sehemu ya, yes, inawadai wawe sehemu ya uzalishaji.
Inawadai.
Kuna namna gani unaweza kulitaka ili kundi? Na umeongea vizuri kabisa Mtei. Kwa mfano, kuna dhana moja inaitwa labor economy. Sawa, eh? Yaani kuna uchumi, kuna dhana ambayo inaitwa labor economy. Namna gani kundi la wafanyakazi na wasomi na la vijana linaweza kuwa ni sehemu ya uzalishaji wa kiuchumi. Kama kuna kundi kubwa ambalo limesoma lakini linakuwa haliwi sehemu la production, maana ni kwamba hiyo ni hasara kwa jamii. Tunahitaji kundi la vijana, kundi la wasomi liwe sehemu ya uzalishaji. Sasa kama nafasi hizo katika mifumo rasmi inaonekana ni chache, lazima tuhakikishe kwamba mazingira yanatengenezwa ya viwanda, kuwekeza zaidi katika bajeti za kilimo, kufanya empowerment, uwezeshaji wa kiuchumi, kuhakikisha kwamba ili kundi kubwa linakuwa sehemu ya uzalishaji. Na tafiti nyingi za kiuchumi zinasema kwamba Mtei, kundi kubwa la vijana Afrika haijatumika hata kidogo, kwa sababu wamesoma, wana nguvu, lakini je, namna gani inaweza kuwa sehemu ya uzalishaji imekuwa ni changamoto katika nchi za Afrika.
Kweli. Haya bwana, hiyo ni mjadala ambao ni mpana sana wa masuala ya ajira, sababu unajua unaanzia mpaka ulikuwa unazungumza hapo kwamba serikali imesomesha, imetengeneza wasomi. Huo mjadala wa ajira unajua unarudi mpaka kwenye wamesomeshwa nini, wametoka wakiwa na nini.
Wametoka akiwa na nini?
Unaanzia huko ili ukifika huko juu mtu akiambiwa jiajiri anachanganyikiwa kwamba ni jiajiri nianze nini, kwa sababu kichwani yeye ana theory zake nyingi, lakini mikono yake haina cha kufanya.
Unaanzia huko. Anaweza anachanganyikiwa. Ana theory, yes.
Kwa hiyo mjadala unaanzia huko.
Na niliona kwa mfano kuna moja na of course ilikuwa ni debate kwamba kwa nini sasa tusibadilishe matumizi yetu ya hivi vyuo. Kama chuo kinaweza kuchukua wanafunzi 40,000 ambao wanaenda kujifunza theory, kwa nini hichi chuo kisibadilishe matumizi kikawa kinafundisha watu practical education, kwa maana kwamba elimu ya vitendo? Kwa nini mwanafunzi anaingia vyuoni, kuna vyuo vyetu hivi mte unajua, unaingia saa 2 unatoka saa 8. Kwa nini mwanafunzi asome masaa 4 theory, masaa 4 akajifunza kazi za practical? Umeelewa? Kwa sababu tafsiri ya elimu maana ni kwamba tunatumia fedha nyingi, gharama nyingi kutafuta faida kwenye akili ya binadamu. Yaani serikali inapokupeleka shule Mtei, imekusomesha, tafsiri ni kwamba imeinvest muda, imeinvest gharama, return yake ni kutafuta faida kwenye akili yako na kwenye uwezo wako.
Binadamu.
Sasa kama kuna kundi kubwa la watu limesoma nchi za Kiafrika, alafu hilo kundi sasa aliwi sehemu ya labor economy, maana ni kwamba kuna akili nyingi sana za watu zipo haziwi sehemu ya uzalishaji. Na kuna uchumi ni kwamba mnaweza mkawa na rasilimali nyingi sana, lakini namna gani ubora wa watu, sawa, yani ubora wa quality ya money power ina apply katika uchumi, kwa sababu hivi viwanda, si teknolojia vinahitaji watu. Hasa namna gani ya watu wanakuwa productive ni swala ambalo ni kubwa sana kwa nchi za Kiafrika.
Haya bana, tukiachana na hilo ambalo tumelizungumza, Nipashe nimeona wameandika aliyeua mke kwa kumchoma moto kisa meseji ya usiku mnene naye kunyongwa. Hiyo ni taarifa naikumbuka vizuri, ipo kwenye ukurasa wa 8 ambapo ni Mahakama Kuu ya Dar es Salaam imemhukumu Yusuf Suleiman kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake Judith Kiza kwa kummiminia mafuta ya taa na kumchoma kwa kutumia kibiriti, ambapo ilidaiwa kuwa Suleiman alifikia uamuzi huo baada ya kukasirishwa na mkewe huyo kumhoji usiku saa 7 kwamba anawasiliana na nani kupitia simu baada ya kuhisi anawasiliana na mwanaume mwingine kupitia kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye ndo alimuhoji mwanamke kwamba anawasiliana na nani kipindi cha mfungo saa 7 usiku.
Mapenzi.
Akaona suluhisho hapa ni kumchoma moto. Watu wanafika mbali.
Watu wa roho ngumu sana.
Watu wanafika mbali sana. Tetesi majina mrithi wa papa wawili kutoka barani Afrika, kurasa wa 19. Nimeona huu mjadala, watu wanajaribu kuhisi
Kuhisi kwamba papa anaweza akatokea Afrika.
anaweza katokea Afrika.
Yes. Na umekuwa mjadala mkubwa sana Mtei.
Inaweza historia ikaandikwa,
Historia
sababu hii itakuwa ni historia imeandikwa.
itakuwa historia kubwa sana kwa
Itakuwa ni historia imeandikwa na sawa, tusubiri kwa sababu mchakato wa kumpata unaanza mara tu baada ya Kukamilika kwa mazishi ya Papa ambao ni
Ni siku 20 kutokea kutangazwa kwa kifo cha Papa.
ambayo Jumamosi manake ndo anazikwa
Na katika nchi za Kiafrika sisi kuna wale makardinali.
kardinali wale
Sisi Afrika tupo wapo 18.
18
18 ambao watapiga kura.
wapiga kura.
Kuna mchakato wa kumtafuta papa. Kwa anatajwa huyo papa wa kutoka Ghana. Yes, Peter Turkson anatajwa papa kutoka Guinea na papa kutoka Congo. Na sababu za watu ambao wanasema, kwa mfano nilikuwa natazama, ngoja niangalie haraka hapa. Sababu za watu ambao wanasema kwamba je, Afrika inaweza katoa papa? Nimeona maoni ya watu wengi sana. Nafikiri hata ulikuwa ni mjadala hapa wa juzi.
Ndio.
Ni kwamba kwanza kanisa Katoliki limekuwa likikua sana hata nchi za Kiafrika. Kwa sababu hata ukimtazama Papa Francis, yeye ametokea kule Argentina. Na kuna historia ilikuwa hakuna papa ambaye ametokea katika eneo la Amerika ya Kusini. Kwa hiyo ilikuwa ni historia. Kwa hiyo ukuaji wa kanisa Katoliki katika nchi za Kiafrika, lakini vile vile ukuaji wa kanisa Katoliki katika nchi ambazo za Global South, nchi za kusini, kwa mfano nchi za Ufilipino, nchi za Vietnam. Kwa sasa wengi wamekuwa wakiibua huo mjadala, lakini wengi wamekuwa kama hiyo na hiyo kama utata kwamba je, itawezekana, itakuwa na historia. Lakini kama ulivyosema kwamba tusubiri tuone itakavyokuwa pindi ambapo, kwa sababu kanisa na utaratibu wake wa kisheria na wameweka katika huo kwa muda mrefu zaidi na namna ya kumpata kiongozi wa kanisa Katoliki
Ndio. Haya bwana, hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo pia inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, na ndio wakati wa kujifunza huu kwamba huwa inakuwaje mpaka kumpata.
kwa hamu.
Kumbuka kipindi ambacho tunakuwa tunashuhudia moshi mweusi na moshi mweupe.
Mheshimiwa Upe.
Ukiona mweupe jua tayari magwiji wamekwisha maliza shughuli. Wasira anasema viongozi wa dini wametutia nguvu kuendelea na uchaguzi mkuu. Jana wakati akiendelea na ziara yake akagusia kile ambacho kilijiri Pasaka. Wasema kauli mbalimbali za viongozi wa dini ambazo zilikuwa zinashauri masuala mbalimbali, uzuri ni kwamba nyingi zilikuwa zinaonyesha kwamba uchaguzi mkuu upo na utafanyika.
Kulikuwa hakuna kauli za kama za kutishia uchaguzi hamna.
Anasema muhimu ni kwamba viongozi wa dini pia wakati wanashauri wanaonyesha kwamba huo uchaguzi upo.
Sasa hii nafasi kweli ndio maana ulimpa mzee Wasira rafiki yangu.
Yaani kwamba ni wakati mnashauri, yani wamepokea ushauri, wamewapongeza viongozi wa dini na anasema wamewapa nguvu kuelekea kwenye uchaguzi ambao na wenyewe pia
Lakini wamewapa moyo kwamba uchaguzi upo. Yaani katika maeneo yote ambayo yamezungumzwa, lakini uchaguzi upo.
upo. Ai, siasa hizo ukiwa roho ngumu.
Unajua nafasi mtei ya makamu mwenyekiti, kazi yako kubwa ni kumsaidia mwenyekiti. Umeelewa? Yaani kumsaidia mwenyekiti shughuli za kila siku.
Ndio.
Ukiacha katibu mkuu ambaye ni mtendaji wa chama, lakini kama makamu mwenyekiti una nafasi ya kumshauri, sometimes hata kumsemea, kumlinda na kumpigania mwenyekiti wako. Lakini vile kukifia chama ambacho kimekuchagua. Kwa hiyo ukiangalia ukongwe wa mheshimiwa Wasira na ukiangalia nafasi yake ambayo namna tangu amechukua, kwa mfano anasema kwamba vyama vya upinzani waje tuzungumze, tuongee, kwa sababu sisi tumeamua kufanya siasa za maridhiano. Kwa hiyo ni kiongozi kwa kweli anaonyesha hiyo huo ukomavu wa tunasema political maturity, yani ukomavu wa kisiasa na ukongwe wa kisiasa kuweza kuyakubali na kupingana makundi mbalimbali.
Sawa bwana, sasa nitaka walau tumsikie Wasira kuhusu kile ambacho alikizungumza. Sio akasema tumemsingizia. Huyu hapa makamu mwenyekiti wa CCM Stephen Wasira kuhusu kauli mbalimbali za viongozi wa dini ambazo anasema zimewatia moyo. Sauti yake haiko sawa sana, lakini kama nilivyokuambia alisisitiza kwamba anawashukuru, anawapongeza viongozi wa dini kwa ushauri na wanahakikisha nchi inaendelea kuwa na amani na uchaguzi upo, kwa sababu hata viongozi wameshauri mambo mbalimbali kuelekea kwenye huo uchaguzi.
Uchaguzi upo. Mbalimbali. Na wameasikia.
Kuelekea kwenye huo uchaguzi. Kwa hiyo anasema uchaguzi bwana upo.
Upo.
Sisi tutarejea hapa kwa ajili ya Lenzi. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Karibu sana kama ndio kwanza unajiunga nasi. John Godfrey Mchungu uko hapa, lakini pia Abel Kilumbu atakuwa hapa.
93.7, 93.7 EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Playing only the best Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0 Kampala. Anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi.
Yaani kila kitu napata hapa.